Wa West TV.
Ripoti juu ya urejeo wa wachezaji wao kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea katika michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara.
Tunaye Babu Chiko, mmoja kati ya afisa katika idara ya habari, huyu hapa.
Chiko, yes. Ya habari.
Wachezaji wote wamerudi leo, wamejiunga na kikosi kwa ajili ya kuanza rasmi sasa maandalizi ya ligi kuu, maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika na maandalizi ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini bahati mbaya kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa inaendelea wakashindwa kwenda uwanjani. Kwa hiyo walichofanya leo, waliingia gym moja kwa moja chini ya usimamizi wa mwalimu wa viungo na kocha mkuu.
Na kwa ujumla wake wachezaji wenu wapya ambao mmewasajili nao pia wapo nchini hapa kuanza mbilinge mbilinge, maanake wana Simba wana matarajio makubwa sana juu ya maingizo mapya katika eneo la ushambuliaji.
Wachezaji wote walikuwepo, mpaka Fredi pia alikuwepo. Wachezaji ambao wamekosekana ni wale ambao wako katika timu za taifa, ambao wao wa timu ya taifa ya Tanzania watajiunga baadaye kidogo, wakati tukimsubiri Enoch ambaye yeye amefanikiwa kufuzu kwenda hatua 16.
Kwa ujumla wake, nini ambacho sasa unawaambia wana Simba juu ya klabu yao hii kuelekea michuano ambayo inawakabili?
Kikubwa ni kuipa sapoti timu yao katika kipindi hichi ambacho wenyewe wanaona kabisa mabadiliko ya kikosi. Hilo ndio kubwa ambalo wanasimba wanatakiwa kukifanya kwa sasa hivi.
Na taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni kwamba wachezaji wote ambao walipewa muda wa mapumziko mara tu baada ya michuano ya Mapinduzi Cup kumalizika wameanza kurejea siku hii ya leo kambini, huku wakisubiriwa wachezaji ambao walikuwa katika AFCON na timu zao kushindwa kufanya vizuri kama wachezaji ambao walikuwa katika timu ya taifa ya Tanzania kina Aishi Salum Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia Mzamiru Yassin, bila kumsahau Kibu Dennis Prosper, akiwa ni wachezaji ambao walikuwa katika majukumu ya timu ya taifa. Lakini pia kwa upande wa Zambia, Clatous Chota Chama naye anatarajiwa kurejea siku chache kutoka leo na kujiunga na klabu ya Simba, ambapo tayari watu wameanza mazoezi siku hii ya leo chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha, bila kumsahau Henock Inonga Baka ambaye alikuwa na timu ya taifa ya DRC Congo. Yeye ataendelea kusalia kwa sababu timu yake imefanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali. Lakini taarifa njema ni kwamba hali ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa iko vizuri na tayari timu inarejea mazoezini kujihakikishia kujiandaa kwa ajili ya michuano ambayo iko mbele yao, kwa sababu Simba itashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kama ilivyokuwa kawaida, na safari hii inahitaji kufika katika hatua kubwa ya nusu fainali au fainali ya michuano hii, lakini pia inahitaji kurejesha NBC Premier League katika mikono yao, bila kusahau kombe la Azam Sports Federation Cup pia wanataka kulirejesha. Kwa hiyo mazoezi haya mapema chini ya kocha Abdelhak Benchikha ni kuhakikisha tu wanajiandaa kwa ajili ya kuyapigania makombe hayo na kuyarejesha katika mikono yao. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment kile ambacho umekiona ndani ya kikosi cha Simba Sports Club tangia kocha Abdelhak Benchikha atue, unakionaje? Lakini pia usajili mpya kina Babacar Sarr, Ladack Chasambi, Karabaka, bila kumsahau mchezaji anaitwa Joseph huyu ambaye amesajiliwa kutoka Power Dynamos ya kule nchini Zambia, ambaye alikuwa top scorer huko. Je, unafikiri itakuwaje na katika kikosi hicho mambo utayafurahia au hautayafurahia?